Mimi nataka nasikia power mzuri. Unajua ukisema power mimi uniuze hata kama ni kuni. Tunauza hii bunge yetu, si ndio? Bunge power. Power. Bunge power. Power. Mimi usinichukie, mimi bado ni wa two term. Na siwezi wacha kusupport William Samoei Ruto. Kwa sababu mimi sikupigia William Samoei Ruto kura. Mimi nilipigia baba. Na baba hakushinda. Nataka tupea Kasongo. Kasongo anatupeleka Singapore. Wewe utakataa? Mimi siwezi kataa. Kama kana ile ya baba Raila Amolo Odinga ndio imekuwa Singapore. Mimi nataka Kasongo utupeleke mpaka 2032. Mimi nasimama kusema hapa Embakasi ni 10 bila break. Na mimi najua wana Embakasi wamekubali ni 10 bila break. Nikiingia kwa mada, naanza na mambo ya Homa Bay. Homa Bay Sifuna ameenda. Unajua watu walikuwa ni opposition walikuwa wanaweka fitina. Mara oh Sifuna atapigwa, mara oh Sifuna hawezi pigwa. Homa Bay ameenda. Na kitu tulikuwa tunangoja ni amekuja kuokota kama kawaida ama amekuja kufanya nini? Nyinyi wote mnajua kazi ya Sifuna ni kutembea na kuokota. Hiyo ndo kazi Sifuna aliwachiwa. That's why alikuwa anaingisha wasiwasi, lazima angeenda. Wewe nikuulize, mahali unafanya biashara unaweza ogopa kwenda? Mahali unajua utapata kakitu. Sifuna hata afungiwe lazima ange make sure amefika. Ndiye aokote ile Kenya alikuwa anataka. Juu Sifuna mimi nawaambia, Sifuna ni mjanja. Sifuna hawezi poteza vitu mbili. Apoteze ugavana Nairobi, apoteze kuwa president na apoteze pesa. Haki ya nani hiyo si Mkenya? Sasa akili ya Wakenya imekuwa wajanja. So Sifuna wacha atembee. Na watu wanasema magunsu walipewa 50 bob. My friends, sisi magunsu wa Jaluo hatuchukuangi 50 bob. 50 bob tuliwachia ni Sifuna kuchangiwa kwa bucket. Sisi hatuchukui 50 bob. Na wale magunsu walikuwa pale, hata umeona askari wamefanya vizuri. Askari walikuwa wanafungua barabara, Sifuna afanye nini? Apite. Hakuna mtu alikuwa anazuia Sifuna. Sifuna na wasiwasi yake, yeye akaenda kupanda meli. Nakwambia kuna shida. Huyu kijana ako na shida na ako na mbio. Hiyo position hii mnaona hapa imechanganyikiwa. Tukiwacha Sifuna, simuona mwingine ameanza kukimbia peke yake. Hii jamaa anaitwa Gachagua. Si anakimbia? Naambieni Gachagua baada hajakimbia. Gachagua ndiye ameanza kupigwa mawe na analia. Ambia Gachagua wakati Ruto hakuwa kwa hii nchi, alipiga baba risasi. Hapa Kware kwenye tunasimama pale. Na mimi nataka kuambia Gachagua mambo bado. Mambo ndio imeanza na mawe. Baba anasimamanga anahesabu risasi mpaka 10. Gachagua anahesabu kioo imevunjika. Hiyo ni kitu Gachagua kweli opposition anafaa aongee. Mambo ya mawe Gachagua anafaa aongelee kweli. Gachagua ajiprepare kwa risasi. Na hiyo hatufichi Gachagua. Hiyo hata mimi siwezi ficha. Alipiga baba Raila Amolo Odinga risasi, na kama ulikuweko hiyo wakati nilikuwa a strong believer and a strong follower wa ODM. Na nilikuweko hapa Kware baba akipigwa risasi. Gari yake ilipigwa risasi. Hata ni bahati hiyo siku saa 1 tungeona breaking news, Raila Amolo Odinga shot dead. Kwani sasa hivi tukiona breaking news Gachagua shot dead, kuna kitu mpya? Mimi sioni kitu mpya. Nothing is new. Nothing is new. That is the same same thing Gachagua alikuwa anangojea usiku. Kwani gari yako ikipigwa risasi, what are they expecting? It's a breaking news. Baba Raila Amolo Odinga na sahi, that is what we expect. Si tunangoja saa 1 tusikie ule jamaa wa Moshene, ule kamama ya siasa, breaking news. Pa! Na usije atapigiwa mbali. Si unaona anakimbiziwa tu kwao hapo Nakuru hapo tu. Kama watu wa kwao ndio hawamtaki. Sasa Nairobi tutambembeleza. My friend, si tumechoka na mdomo ya Gachagua. Na mahali popote Gachagua anaekelea mkono, hapo hatuendi. Gachagua akiekelea mkono kwa Sifuna, hapo kuna laana. Hapo Sifuna anaanguka asubuhi. Na wacha niwaibie siri, unajua kuna kitu hamjui. Mimi nilitembea hapa Ukambani. Hapa kwa Wakamba natembea, nauliza Wakamba, mnatakaje? Wananiambia eti kama si Kalonzo ako juu, afadhali Ruto. Nikaona hapo tumetoka na kitu kidogo. Juzi nimeenda Western. Nauliza hawa Waluhya, wananiambia eti kama sisi Sifuna wetu wako juu, afadhali Ruto. Sasa mimi nacheka tu. Mimi naambia Ruto, this time hata wewe usitembee. Mimi nimetosha kunyorosha hawa jamaa. Hawa jamaa. Hawa jamaa nawasambaratisha asubuhi. Wacha venye rais anasema mambo bado. Na for your information, wacha niwaibie siri. Rais William Ruto bado hajaanza siasa. Bado anatembea tu akiwaambia, si mnaona anajenga barabara? Na si ni ukweli mnaona? Wenye walikuwa ushago hivi makaribuni. Najua mwezi afford ndege mnatumia gari. Si mmeona barabara inanyooka? Mwenye aligonjeka hivi makaribuni, umejaribu SHA, si inafanya?
Ai, nani kama William Samoei Ruto? Mavijana sasa hivi walikuwa kwa mawe. Sasa hii affordable. Nikwambie vijana wamejaa hapo. Mareflector kazi inaendelea. Alafu niambie useme one term. Vijana wanaangalia tu wanasema wenyewe hawa hawajui vile siku hizi tunafurahia. Vijana wamefurahishwa na serikali ya William Ruto. Na mimi kama patron wa Embakasi South nasema ni two term. William Ruto aendelee hivyo hivyo na akifika 2032 kuna kijana mzuri sana hata nyinyi mnamuona. Sasa hii anaokota ushuru. Ikifika hapo baadaye atawarudishia ushuru yenu. 2032 William Samoei Ruto si mtu wa wivu. Mimi naelezea. Huyo jamaa ni mtu roho safi. Kama alicampaign for 5 good years, kama ametolewa kwa kiti na alikuwa anapeana pesa kila siku. Ya wizi. Pesa ya wizi.